Ni siku nyingine tena uko na mimi mdau wako mpenda gofu mwenzako ambaye nakuletea habari kemkem exclusive kuhusiana na golf. Hii ni Golf Update, karibu. Kama nilivyokuambia awali, leo nitakuletea kitu kinachohusiana na umri au tunaita age. Unajua kila mchezo unakuwa na taratibu na sheria zake ambazo zinamtaka mchezaji akifika kiwango fulani hatakiwi tena kuendelea na mchezo huo. Lakini kwenye mchezo wa golf kidogo uko tofauti, ambao mchezo huu wa golf hata uwe mzee vipi, una mvi, unafanyaje, utaendelea kuwa mchezaji ili mradi tu uwe mzoefu, uwanjani. Kutokana na hali ya uzee haiwezi kuwasababisha wachezaji kutoingia viwanjani na kuendelea na mazoezi. Tutazame baadhi ya wachezaji ambao ni wazee au tuseme ni watu wazima wakubwa kiumri zaidi na bado wanaendelea kucheza mchezo huu wa golf. Tuanzie hapa hapa nchini kwetu, tukianza na jenerali mstaafu Mrisho Sarakikya ambaye anacheza viwanja vya Arusha, na mwingine naye ni jenerali mstaafu Waitara. Tukisogea kwenye nchi za wenzetu kidogo, wapo wachezaji mbalimbali ambao nao wana miaka mikubwa zaidi. Tukianza na mchezaji huyu ambaye anaitwa Jerry Baba. Wako wengi wengi sana, nitakutajia baadhi ya majina ya wachezaji ambao kama ilivyo kawaida yangu siwezi kukuacha hivi hivi, lazima nikupe kitu kizuri ambacho kitakusaidia wewe mtazamaji wangu. Kitu cha kwanza, kumbuka kuvaa barakoa yako unapokuwa kwenye mizunguko yako, na kitu cha pili ni kuosha mikono yako kwa kutumia maji ya kutiririka na kupaka sanitizer. Tunapitia baadhi ya peji za Instagram, Facebook na Twitter kwa wachezaji wa gofu, tuone ni vitu gani pale wamevifanya. Kama pale Instagram wameposti nini, kule Twitter wametweet kitu gani, na pale Facebook wameposti nini. Sasa niko na mwenzangu hapa ambaye anakuletea hizi taarifa zikiwa na ukamili wote. Ungana nasi.
Naam, asante. Ninapitia hapa page za wanamichezo Instagram. Twende kwa mdada hapa Hawa South. Naona amemposti mtoto akiwa anafanya tapping. Kwa hiyo mtoto huyu ameposti kusema kwamba future champion. Kiukweli naona ni mtoto anakifanya vizuri kwenye huu mchezo wa golf, anaweza kuwa future champion wa siku za mbeleni. Lakini wanamichezo wengine wakiposti vitu vya maana kama hivyo, kuna wengine ambao wanaposti vituko. Kwa mfano, Golf Ervik ameposti wimbo wa Stamina na Roma. Kwa hivyo wanamichezo ni kutoa tunakuhamasisha kwamba unatakiwa kuposti vitu ambavyo utatupa motisha sisi kama wapenda golf. Posti vitu ambavyo vinahusiana na golf. Aya, ni vizuri kukaa nyumbani, ni vizuri kuposti familia, lakini pia usisahau kwamba wewe ni mcheza golf. Posti vitu ambavyo vitafanya washabiki wawe wana moyo wa golf, wawe wanapenda golf. Twende kwa mchezaji mwingine anaitwa Wakesho Naomi. Tunaona kwamba ameposti familia yake na inatupa wasiwasi kuuliza, je, wachezaji mmesahau mchezo wa golf ama vipi? Aya, twende kwa mwingine anaitwa Jon Rahm, ni wa Marekani. Nitasoma posti yake. Amesema, can you sink it while you drink it? Thank you for the nomination, Palmerga, who started a great initiative to support PGA Tour charities. And with the help of Memo Wines, who donated $100,000, they created this fun challenge. I nominate Ricky Fowler, Phil Mickelson, and Rory McIlroy. Good luck. Kwa hiyo mchezaji huyo ameposti video yake akiwa akinywa wine ukiwa akitapu mpira wa golfu. Kwa hiyo naona ni kitu kizuri, maana ni ubunifu wa hali ya juu. Kile mpira wa golf ukiingia kwenye shimo naye anakunywa wine. Kwa hiyo hongera kwa mchezaji Jon Rahm. Pia napenda kuhamasisha wachezaji wengine mjaribu kuposti vitu vinavyohusiana na golf, maana sisi kama sisi tutakuwa tunahusika kwenye page zenu. Asante.
Upite kwenye page yangu ya Instagram ukiandika Golf Tanzania, na ukipita pale Facebook unaandika Golf Tanzania, na pale YouTube unaandika Medani TV, na pale Twitter unaandika Medani TV. Taarifa zote na kumwagia hapo mtazamaji wangu, kazi ni kwako. Kikubwa zaidi ni kupenda kutoa ushauri Kwa wachezaji wawe watoto na wakubwa, kwamba umri haukuzuii wewe kucheza. Umri unaweza, yaani usitilie kikwazo kwenye huu mchezo wa gofu kisa umri, la. Yaani wapo wachezaji wengi sana ambao wana umri mkubwa lakini wanaweza kucheza uwanjani na wanafanya vizuri zaidi. Hao wachezaji ambao nimekutajia hapo awali. Tukutane kipindi kijacho. Bye.